بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون. Suratul Baqara الآية 30. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kutupa nguvu na kutuwezesha kuonana tena katika Aljumaa hii ya pili ya mwezi huu wa mfungo 8 Jumada al-Ula mwaka 1445 sawa na mwezi 10. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maudhui yetu ya leo ni maudhui yale yale niliyoyasema Ijumaa iliyopita, au ni mada ile ile nikibadilisha tu maudhui fulani. Qimatul bashar, thamani ya mtu, thamani ya mwanadamu. Tumeona ya kwamba Qur'ani tukufu inamuangalia mwanadamu kwamba ni kiumbe chenye thamani, ni kiumbe kinachotofautiana na viumbe vingine. Laqad khalaqna al-insan fi ahsani taqwim, tumemuumba mwanadamu katika maumbile mazuri zaidi kuliko kiumbe chingine chochote. Ahsani taqwim, kuonyesha thamani na kwamba mwanadamu si kitu cha kawaida. Na ndiyo maana Bakara 30 Mungu akasemaje? Mungu akatueleza, na kumbuka alipowaambia Bwana wako malaika, hakika mimi nataka niweke ardhini khalifa, naibu wangu, mtu atakayetenda kama ninavyotenda mimi. Malaika wakamwambia, unataka kuweka ardhini atakayeharibu, viumbe vitakavyoharibu, viumbe vitakavyomwaga damu. Mungu unataka kuleta duniani wauaji, watu wasiokuwa na huruma, makatili. Atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima.
Mungu huna sababu duniani ya kuleta viumbe wanywa damu, wauaji, makatili, viumbe visivyokuwa na huruma. Atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdik. Mungu, sisi tupo. Malaika wanamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi tupo, tunakutakasha, tunakuabudu, tunakusifu. Kwa nini ukaumbe viumbe ambavyo utavileta vitaichafua dunia? Atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Lakini Mungu akawaambia malaika, inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi najua ambayo nyinyi hamyajui, si kama mnavyodai. Mimi nitapeleka viumbe duniani, watakuwa ni waja wangu, watakuwa wana huruma, watakuwa wana upendo, watakuwa wanaguswa na yanayowagusa wenzi wao. Harisun alaikum azizun alaihi ma anittum, watakuwa wenzi wao wakipatwa ni changamoto wanajali, wanakosa amani, hawalali, wananyanyua mikono yao kuwaombea Mungu. Si hivyo mnavyosema nyinyi ya kwamba nataka niweke waharibifu hata siku moja. Na shetani alipomwambia Mungu, basi kama umenilaani, basi na mimi nakuahidi waja wako wote nitawapoteza. Mungu akamwambia, utawapoteza wale ambao hawana akili kama wewe, lakini isipokuwa waja wangu mukhlasin, hawa wewe huna mamlaka nao. Kwa hivyo dunia hii ambayo ina wauaji, ina makatili, ina watu wasiojua huruma, lakini dunia hii hii inao watu wenye huruma, inao watu wanaojali, inao watu wanaopenda, inao watu wanaohisi wenzi wao wanapokumbwa na tatizo na changamoto. Inni ja'ilun fil ardi khalifa, ja'ilun fil ardi khalifa, nataka nilete viumbe, nataka niumbe kiumbe ambacho kikifanya jambo basi watu watanikumbuka mimi mambo yangu. Mungu hatumuoni kwa macho mawili, la tudrikuhu al-absar, macho hayamuoni, wa huwa yudriku al-absar, lakini yeye anayaona macho, wa huwa al-latifu al-khabir, na yeye ni mpole mtambuzi. Kwa yeye hayaoni, macho hayamuoni, lakini yeye anatuona sisi na macho anayaona. Kwa kuwa hatumuoni, Mungu ana huruma, raufun rahimun. Mungu ana huruma. Bismillahir Rahmanir Rahim, Arrahman, mwenye huruma pana. Hata wale wanaokunywa damu za watu pia Mungu anawahurumia. Allahu akbar. Hata wale wauaji wanaua watu wasiokuwa na hatia, wale pia Mungu anawahurumia, wanaishi, wanaruka na ndege na wakafika salama salmini. Kwa nini? Kwa sababu Mungu Arrahman. Na mwenyewe anasema tunawapa muda tu, lakini hawamtambui Mungu. Inna kaidi matin, iko siku nitawakamata tu, sina tatizo, Mungu hana haraka. Kwa hiyo ana huruma. Sasa huruma ya Mungu tutaiona wapi na Mungu hatumuoni? Huruma ya Mungu tutaiona wapi na Mungu hayupo? Sasa kuna watu hapa hapa duniani wanapojitokeza, ukiwaangalia wana huruma ya Mungu, wana upendo wa Mungu, wana haiba, hishma ile ile ya Mungu.
Na ndiyo pale alipokuwa khalifa wa Waislam, kiongozi wa waumin, mwanafunzi wa Mtume Muhammad, Amirul Mu'minin wa qaidul ghurri almuhajjalin, imamul mashariqi wal magharib, Asadullahi alghalib, Sayyiduna Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Bwana mkubwa huyu alikuwa akijitokeza mbele za maswahaba. Ali anapokuja, maswahaba wananyanyua vichwa, wanamuangalia Ali, wanasemaje? La ilaha illa Allah, jaa Aliyun. La ilaha illa Allah, Ali anaingia kwenye kikao. Haitaki salawatu hiyo. Kwa nini la ilaha illa Allah jaa Aliyun? Ujio wa Ali, muonekano wa Ali, haiba ya Ali, shakhsia, personality ya Ali, ilmu ya Ali, uchamungu wake, upole wake, upendo wake unatukumbusha sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La ilaha illa Allah jaa Aliyun. Na ndiyo maana iliposhuka ile aya ya kwenye Suratul Bayina, hakika wale walioamini na wakatenda mambo mema, hao we ni viumbe bora, khairul bariya, ndiyo viumbe bora. Ali aliambiwa na Mtume mbele za masahaba, Mtume akamuishiria Ali akamwambia, hao viumbe bora hum anta wa shi'atuka, hao khairul bariya, watu bora ni wewe na wale wafuasi wako, ni wewe na wale watu wanaokufuata, salawatullahi wasalamuhu alayhim ajma'in. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, mwanadamu ni kitu kikubwa. Mwanadamu ni kitu cha thamani, qimatul bashar, qimatu bani Adam. Mwanadamu si kiumbe wa kawaida, na ndiyo maana heshima yake lazima ilindwe, haki zake zote za kimsingi lazima ziangaliwe. Haki ya kuishi, mwanadamu ana haki ya kuishi popote. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala, anasemaje? Anasema al-ibadu ibadullah, albiladu biladullah, walibadu ibadullah, fahaithuma asabta khairan faaqim. Hii miji yote unayoiona ni miji ya Mungu. Hizi nchi zote unazoziona ni nchi za Mungu. Fahaithuma asabta khairan, na hawa watu unaowaona hawa wote ni wa Mungu. Fahaithuma asabta khairan faaqim, popote unapoona hapa naweza kuendesha maisha yangu, unayo haki ya kuishi. Kwa hiyo ulimwenguni hakuna mwenye haki ya kudai kwamba hapa Kigogo ni kwake yeye. Hakuna mwenye haki ya kudai kwamba Dar es Salaam ya Wazaramo, kwa hivyo sisi Wanyamwezi hatuna haki ya kukaa hapa, lazima turudi Tabora. La, albiladu biladullah wala ibadu ibadullah. Hakuna anayeweza kutajarra akasema ya kwamba hapa Saudi Arabia ni kwa sisi Waarabu, nyinyi wa Africa hamna haki ya kuishi hapa. Hakuna mtu ana mamlaka hayo duniani. Albiladu biladullah wala ibadu ibadullah fahaithuma asabta khairan faaqim. Na ndiyo maana tukasema huna haki ya kumuua yoyote katika wanadamu. Damu ya mwanadamu ina thamani kubwa mno, na tukasema kwamba kumuua mwanadamu mmoja ni sawa sawa na kuua watu wote duniani, mwanadamu mmoja. Lakini zaidi ya hivyo, bali ghaibatul muslim haram, dhikru uyube amama nnas. Sio hivyo tu uone thamani ya mwanadamu, kumsengenya mwanadamu, Kutaja aibu zake mbele za watu marufuku na haramu. Bali baadhi ya riwaya zinatuambia hata baada wafate, hata baada ya kufa, kutaja aibu za muumini ni haramu. Kwa nini? Kwa sababu ni mwanadamu, kwa sababu ni khalifatullahi ala al-ard. Inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nataka kuweka ulimwenguni khalifa, mtu ambaye atakuwa na sifa zangu, atakuwa na vigezo vyangu. Haijuzu kumsengenya, kutaja aibu zake. Hairuhusiwi adhiyatuhu, kumfanyia jambo lolote la kumuudhi mwanadamu ni haram. Allahu akbar. Na uzuri wa dini ya Uislamu, unapozungumzia karama na hadhi ya mwanadamu, hauzungumzie hadhi ya Muislamu tu au mu'min, la, unamzungumzia mwanadamu kama mwanadamu, unamzungumzia mtu wa dini yoyote, unamzungumzia asiyekuwa na dini. Kwa hiyo ni haramu kumuudhi Muislamu mwenzako, ni haramu kumuudhi muumini mwenzako, ni haramu kumuudhi Shia mwenzako, ni haramu kumuudhi Sunni mwenzako, ni haramu kumuudhi yoyote anayetamka la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Bali ni haram hata kuwaudhi wale tunaotofautiana nao kirai na fikra. Wale wanaosema maulidi ni haram, sisi tunasema maulidi ni halal. Wale kuwaudhi pia ni haram. Angalia Uislamu, sisi tunasema madufu yanafaa na tunapiga madufu. Wale wanaosema kupiga madufu ni haram kwa sababu ni wanadamu, sisi kuwaudhi ni haram, kuwasengenya ni haram, kuwaua ni haram. Sisi tunasema tawassul, wasilatu shafi inafaa, haina tatizo, isomwe. Ya malja alqasidi ya ghauthahu, Allahu ya Allahu ya Allahu ya malja alqasidi ya ghauthahu, bismi lilahi wa bihi badina walau abadna ghayrahu shaqina ya habadha rabban wa habba dina inna da'awnaka istajib amina. Allahu ya Allahu ya Allahu ya malja alqasidi ya ghauthahu. Sisi tunasema kusoma tawassuli inafaa, wale wanaosema haifai, hairuhusiwi kuwaudhi, kwa sababu wale ni wanadamu, hairuhusiwi kuwaudhi. Lakini angalia virozo na maajabu, hairuhusiwi kuchukua mali zao, hairuhusiwi kuwaibia mali zao. Lakini yoyote anayetamka kalima ya shahada anapokufa, basi ni lazima, hata kama alikuwa haswali, ni lazima afanyiwe mambo ambayo ni wajib afanyiwe muumini anapokufa: akoshwe, akafiniwe, aswaliwe na azikwe, kuonyesha kima na thamani ya mwanadamu. Lakini si hivyo tu, mwanadamu huyu lolote ambalo litamkosesha amani, litamkosesha raha, litamkosesha utulivu wake, hilo ni haram kufanyiwa. Tukiyasema haya leo, dunia inakabiliwa na changamoto kubwa na yanayotokea katika ardhi ya Palestina. Tukiyazungumza haya leo, dunia iliyoendelea Dunia iliyopiga hatua, dunia ya sayansi na teknolojia, wanauawa watoto, watu wanakubaliana kwamba tusitishe mapigano ili huduma za kijamii ziweze kuwafikia watoto na akina mama katika ardhi ya Gaza. Lakini wanakuja watawala wa dunia wanavunja makubaliano na kuwaua watu walionyanyua bendera nyeupe, wanakimbia vita, hawa pia wanauawa mbele ya macho ya vyombo vya habari, mbele ya macho za United Nation, mbele za macho ya Umoja wa Mataifa. Watu wamekimbia, wamekwenda kujificha, kujistiri kwenye kambi za Umoja wa Mataifa ili wasiuawe. Ndege zinakwenda kuwaua hapo hapo, na katibu wa Umoja wa Mataifa hawezi kutamka lolote, na viongozi wa Baraza la Usalama hawawezi kusema chochote. Lakini la kuuliza zaidi ni viongozi wa Kiislamu wa nchi za Kiislamu, zaidi ya nchi 57 zimekaa hazijui ziseme nini, zimeshindwa hata kuiambia Misri, nchi ya Kiislamu ambayo ndiyo ina maabar, ina sehemu ya kupita na inaungana moja kwa moja na Palestina, imeshindwa. Na katika nchi za Kiislamu hizo ni Misri. Na naitaja leo kwa sababu nimekasirika sana. Nchi za Kiislamu zaidi ya 57 zimeshindwa kuikinaisha serikali ya Misri. Sawa, wa Palestina ni wanyama, wana haki ya kuuawa. Watoto wa Palestina sio kama watoto wa Kizaramu. Watoto wa Kizaramu wana haki ya kuishi, watoto wa Palestina hawana haki ya kuishi. Wazee wa Kizaramu wana haki ya kuishi, sawa. Wazee wa Kipalestina ni sawa sawa na wadudu. Hii ndiyo itikadi ya Mazayuni. Kwa hiyo pale hawawaui wanadamu, pale wanaua wadudu, ndio itikadi yao na ndiyo fatwa za viongozi wao wa dini, khakhamat. Nchi za Kiislamu zimeshindwa kusema kwamba basi fungua huu mpaka wako huwe wazi, hawa watu wenye matatizo watibiwe. Imetoka misaada ya kijamii imezuiliwa, maji ya kunywa. Wakati mwingine nakaa huwa nawaambia wenzangu katika dardasha kwamba uko uwezekano tukawa tunaswali swala tano na tunafunga na tunahiji na tunatoa zaka, lakini siku ya kiyama tukapelekwa motoni. Niliwaambia wenzangu wakati mwingine napatapata shaka hiyo. Inawezekana tukafanya kila kitu alafu Mungu akenda akatuchoma, akatuingiza motoni. Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa na jambo moja kubwa mno. Kulikuwa na kitu kinachoitwa thamani ya mwanadamu, sharaful insan, karama ya mwanadamu. Kulikuwa kuna kitu hicho. Ndugu zangu wapendwa, nyumba ya kwanza, naomba mnisikilize vizuri hapa. Nyumba ya kwanza hapa duniani iliyojengwa kwa ajili ya kumwabudu Mungu ni Al-Kaaba. Ndio nyumba ya kwanza. Inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladhi bibakka, ndio nyumba ya kwanza. Alafu baada ya nyumba ya Makka, baada ya Al-Kaaba, ikajengwa Masjidul Aqsa baada ya miaka 40. Ikajengwa Masjidul Aqsa baada ya miaka 40. Alafu virozo na maajabu, Akaja Ibrahim, baba wa dini zote. Akaja Ibrahim, baba wa tauhid. Alifanyaje Ibrahim? Ibrahimu alichokifanya, akachukua watoto wake wawili, mtoto mmoja ende akaendeleze na kujenga na kuimarisha Masjidul Haram, Ismail alayhi wa ala nabiyina wa immatina afdalu salati wassalam. Akachukua mtoto wake wa pili Ishaq, akamuweka wapi? Akamuweka Palestine, akamuweka Jerusalem, ili aulinde, ausimamie, auongoze, aujenge msikiti wa Baitul Maqdis wa Masjidul Aqsa. Baba mmoja Ibrahim alitoka kwao huko Iraki akahamia Palestine, akawahamisha watoto wake wawili, mmoja Palestine, mmoja Makka, ili waamirishe nyumba hizi mbili za kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Masjidul Haram na Masjidul Aqsa sio kitu lele mama. Na ndio maana Mungu anasema waman dakhalahu kana amina. Wewe kama unatafutwa huko uwawe, ukiingia Masjidul Haram, ukiingia Al-Kaaba, huruhusiwi kuguswa, huruhusiwi. Na ndio maana ole wako wende ukahiji, ufanye ibada ya hija, alafu uko pale haram ukamuona sisimizi ukamuua, ole wako, utalipa kafara. Ukamuona kunguni, ukamuona kiroboto, ole wako. Why? Kwa sababu yuko haram. Sasa angalia maneno makubwa Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Anasemaje? Anasema sharaf, utukufu wa mwanadamu, utukufu wa hichi kiumbe unachokiona, ashraf ni kitukufu zaidi kuliko Al-Kaaba. Kwa hivyo kwa kweli yanayoendelea Gaza na Palestina yanatisha, yanavunja karam na heshima ya mwanadamu. Lakini la kuuliza zaidi ni nchi za Kiislamu kukaa zikashindwa kuwasaidia lolote. Lakini pamoja na hayo yote, Maulaya imamu wangu wa 12 Al-Hujja Ibn al-Hasan Al-Mahdi al-Muntadhar salawatullahi wa salamuhu alayhi, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad, katika ziyaratu nahiya al-muqaddasa mwenyewe akimzuru babu yake Abi Abdullah al-Husain kwa ziara nzito na maneno ya kutisha. Ana maneno mazuri, anasema ya Aba Abdullah, babu, mimi sija kudiriki nikawepo Karbala nikakusaidia, nilikuwa bado sijazaliwa, nimekuja kuchelewa, lakini nakuahidi la andubannaka sabahan wa masaa wala abkiyanna alayka badala ad-dumu'i dama, na kuahidi kwenye kichwa changu, kwenye kifua changu, kwenye akili yangu, sitoisahau Karbala. Nitaizungumza asubuhi na mchana, na nitakulilia Hussein, badala ya kutoa machozi nitatoa damu. Na sisi la kubakia nalo kwa Wapalestina ni hili la Al-Imamu Al-Hujja. Kama tumeshindwa kufanya lolote kwa ajili ya Wapalestina, Kama tumeshindwa kukusanya pesa kwa ajili ya kuwapelekea dawa na mavazi, kama tumeshindwa kuwazuilia mabomu wanayouawa, basi tutawaombeeni Mungu asubuhi na mchana, na tutawakumbukeni, na tukiwa faragha tutakuwa tunasikitika kwa yale ambayo yanawatokea sabahan wa masaa. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka zako na kwa nguvu zako, waondolee changamoto waliokuwa nayo ndugu zetu wa Palestina. Mwenyezi Mungu tunakuomba uadui huu mzito unaowakabili na uadui ambao hawana mtu wa kuwatetea duniani, Mwenyezi Mungu wametengwa, ya Rabbi usiwatenge, wewe kuwa na wao. Mwenyezi Mungu, watu hata kama watawatenga, wewe una nguvu kuliko yoyote. Ya Rabbal Alamin, kuwa na watoto wa Palestina uwasaidie, kuwa na akina mama wa Palestina uwasaidie, kuwa na wazee wa Palestina uwasaidie, kwa sababu ulimwengu umeshindwa kuwasaidia. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim, tub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim, birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin.